Tangazo kuanzia leo, adui wa Mbarikiwa ataaibika, atakufa kabla Mbarikiwa hajafa, atapotea upesi, maana anafanya vita na watu wa Mungu na Mungu wa mbinguni hatamwacha salama. Nyosha mkono kwa ajili yao, mwite Mungu kwa ajili yao, waombee. Mungu awafunike, Mungu awaongoze, Mungu awape watoto wengine wazuri, Mungu awainue, awafanye kuwa mtu duniani. Yote wanaopitia, siku moja Mungu awape raha, siku moja Mungu awainue. Lakini katika safari ya uchaguzi hii ni safari salama na safari ya kufanya Mungu awe na sauti duniani, na safari ya kufanya maombi yasikemewe, na safari ya kuleta ukombozi na uhuru wa watu wengine. Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, unayetawala viumbe vyote vya dunia mbinguni, ninakuomba mchana wa leo kwa ajili ya mtumishi wako Mbarikiwa na mke wake. Ninaomba yale wanayopitia Mungu unayofahamu moja baada ya lingine. Unafahamu namna ambavyo mioyo yao iliyo myeupe kwa ajili ya kupigania haki, si kwa ajili ya ubinafsi wao wenyewe, lakini kwa ajili ya dunia na kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya kanisa. Hawakubali uovu utamalaki na haki yako Mungu ipotee. Ninakuomba Mungu wa mbinguni wakinge na mabaya yote, adui zao, adui zako Mungu wa mbinguni, teta na wanaoteta nao Bwana, pigana Bwana, ushike ngao na kigao, watetee. Mungu uliye hai, simama upande wao Bwana. Wameachama wameza wangali hai, lakini Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina wewe. Mungu aokoe Bwana, Mungu atetee Bwana, Mungu ainulie watu wasiowajua, Mungu afanye wenye haki wakainua kuwasaidia Bwana, wawasaidie kwa fedha, wawasaidie kisheria, wawasaidie kuwapigania Bwana, lakini kila wanapokwenda Bwana ukawashindie. Wanataja magari yao, wanataja farasi zao, lakini Mbarikiwa na mke wake Bwana wanalitaja jina lako Mungu wa mbinguni, wanakuita mfalme na kusema maovu ya wapaya. Ninaomba Mungu ahifadhi kama mboni ya jicho lako. Naomba Mungu akinge usiku na mchana. Naomba Mungu endelea kuwatumia kwa namna pekee Bwana. Usiruhusu Mungu ambaye wapate wao wala tauni karibia hemani mwao. Ninaachilia nguvu juu yao kuanzia leo ya kufanya zaidi ya jana, ya kufanya vinavyofanya mwanzoni. Wainue Bwana, kuwafanya kuwa taa ya dunia, uwafanye kuwa mwanga wa wengine, uwafanye kuwa chumvi ya dunia Bwana, uwafanye kuwa hodari zaidi kuliko jana, wafanye wapiganaji kuliko zamani Bwana. Hawa hawatakufa, wataishi muda mrefu sana, kwa kuwa Mungu ameamua kuwa ma freedom fighter. Na Mungu wa mbinguni nakuomba hofu ikae mbali na wao. Naomba Mungu walishe, uwanyweshe, uwaunganishe na watu wengine wenye haki. Naomba Mungu watu hao Bwana uwafanye kuwa msaada wa maelfu ya watu, waonyeshe imani si kwa sababu ya kuomba kanisani, waonyeshe imani yao kwa matendo, kuwasaidia kutetea watu wanaoonewa. Wafanye kwa sababu ya Watanzania kuwa huru na kuwa salama. Wafanye juu ya watu hawa wawe ni sauti yako duniani na macho yako duniani na uwezo wako duniani. Wakipiga umepiga wewe Bwana, wakisema umesema wewe Bwana, wakitamka jambo sema Bwana, wavike nguvu maradufu. Na kwa sababu ya hii Bwana, naomba wapeleke wafike mbali zaidi, na kuomba Mungu kama ulivyokuwa pamoja na Yoshua na Kalebu ambao hawakuyaogopa majitu. Mungu waliishi, waliogopa majitu walikufa. Naomba Bwana hawa waishi kwa sababu hawajayaogopa majitu, wasaidie kuvuka Yordani, wavuke Yeriko, wavuke milima ya Ai, wawapeleke watu kwenye nchi ya maziwa na asali bila kuogopa majitu, na hayo majitu yatakuwa chakula chao. Lakini mwisho wa siku Bwana, maisha yao ya mwishoni, Mungu uwape asali na maziwa, wanywe na kula na watoto wao wakiwa wamefurahi wakisema, tulipokuwa na nguvu tulipigana na majitu na tukayashinda. Baba, asante kwa sababu Umewaleta kwenye kanisa lako, na maneno yao waliosema juu kanisa hili Bwana yakafanyike mwanzo mwingine mpya, yakawe moto mwingine mpya, yakawe uweza mwingine mpya, majitu ya mbinguni yakaamke upya, mashujaa wakaamke upya, wachukue nafasi zao kwa ajili ya vita mwisho, ili shetani asitambe juu ya nchi, ashikishwe adabu na watu wenye haki watambe juu ya nchi, na Mungu upewe utukufu kuliko waganga na wachawi na wala rushwa na wasio haki. Baba, asante kwa sababu utaendelea kuwa nao kwa kesi ile ya tarehe 30 ambayo hukumu yake toa tarehe 30 kwa ajili ya kutetea haki ya mtoto wao. Mungu ukasimama upande wao, haki ipatikane kwa mkono wako Mungu wa mbinguni. Hata kesi ya Central Police dhidi ya Christina Shusho aliyeamua kuwagusa wapakwa mafuta wa Bwana, aliamua kuitetea dhambi aliyofanya baada ya kuambia ukweli. Ninaomba Mungu kamwaibishe yeye, lakini mtumishi wako aliyesema ukweli akapata heshima, na mengine yote yaliyo mbele yako Bwana ukamfanyia wepesi na akafanikiwe sana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja sema amina kubwa.